Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kile tunachokuelekeza. Yep. Mambo ni mazuri kama unavyojua kiukweli. Kwa sasa wanakuambia timu ya Dar Young Africans Sports Club wa Dar es Salaam siku ya leo kwa sasa ipo South Africa, wanasema ipo Afrika ya Kusini, naam, ambako imekaa ili kuweza kuelekea katika nchi ya Botswana. Nchi ya Botswana kama unavyojua, nchi ya Botswana ambako Yanga itakutana na timu ya Township Rollers katika mchezo wa marudiano, yani ambao Yanga itacheza dhidi ya Township Rollers. Kama unavyojua, mchezo wa kwanza Yanga iliibuka na ushindi, iliweza kutoka suluhu ya goli 1-1 na Township Rollers, na hivyo kuifanya Yanga iwe katika mazingira magumu ambayo kiukweli yanahitaji nguvu ya ziada kwa ajili ya Yanga kuweza kufuzu hatua hiyo. Lakini wanasema kila penye nia pana njia. Kama unavyokumbuka, Liverpool iliwahi kuweza kuchabangwa magoli 3-0 tena dhidi ya Barcelona, lakini wote tunajua kilichotokea Anfield ni kwamba Liverpool ilipindua meza na kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Naam, hiyo nadhani ndo inatakiwa iwe slogan ya Yanga kuelekea huko Botswana. Sasa Yanga hawajaenda wenyewe Botswana, wanakuambia support ya mashabiki, mashabiki wamekuwa ni wengi kama unavyojua, wabongo wengi wanafanya kazi Botswana kule. Kama unavyojua ile ni nchi yenye madini sana, madaktari na watu wengine wengi wa kaliba ya Kitanzania wako kule Botswana wakihakikisha kabisa kabisa kwamba wanalisongesha na wanaweza kuiunga mkono timu yao ya Dar Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam Tanzania. Sasa wanakuambia aliyekuwa mwenyekiti wa timu hiyo ya Yanga naye ambaye inaonyesha kabisa kiukweli kwa sasa amegeuka kuwa ndio shabiki kindakindaki wa timu ya Yanga. Hatuongelei mwingine, tunaongelea mzee wetu Yusuf Manji. Yusuf Manji, mheshimiwa diwani huyu, na yeye ameshatua katika nchi ya South Africa huku akiwa anaelekea kabisa katika kuweza kuipa sapoti timu ya Yanga African, timu ya Yanga African ili iweze kushinda mchezo dhidi ya Township Rollers. Naam, cheki yeye alichokifanya Yusuf Manji ni kutangulia moja kwa moja katika jiji la Gaborone, Botswana, ambako ana uwezo wa kuangalia mazingira mazuri, na yeye kama unavyojua ni miongoni mwa watu wenye pesa za kucheba, yani pesa sio haba. Kazi yake ni kwenda kuangalia wachezaji wafikie katika hoteli gani nzuri, wafikie katika mazingira gani mazuri. Sasa hiyo ni kazi ambayo ipo inaendelea, na Yusuf Manji anakuambia tayari asha yuko katika hatua za mwisho mwisho kuelekea katika jiji la Gaborone, Botswana kwa ajili ya kuhakikisha Yanga inakaa katika mazingira mazuri. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.